Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hichi. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale, niko tayari sasa kwa ajili ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Na neno ambalo Mungu ametupa kwa wiki hii nzima, na kichwa chetu cha somo kinasema zitambue tabia za binadamu na namna ya kuzikabili. Zitambue tabia za binadamu na namna ya kuzikabili. Na leo ikiwa ni siku yetu ya 4, na lengo la somo ni kukuongezea maarifa ya kiroho na ya kisaikolojia ya namna ya kuweza kuishi na watu pamoja na kukabiliana na migogoro ndani ya jamii. Na nilisema moja ya migogoro mingi katika familia, ndoa, jamii na taasisi mbalimbali yanatokana na watu kutokufahamiana au watu kutokujuana. Na nikasema na endapo watu watakapofahamiana kitabia, migogoro mingi sana iliyoko ndani ya ndoa, migogoro mingi iliyoko ndani ya familia, migogoro mingi iliyoko ndani ya koo na jamii, na migogoro ya kikabila inaweza kuisha kabisa katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini hivyo mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na tuliona maandiko ya msingi yaliyotuongoza tangu ile siku ya kwanza, na tuliona kwenye kitabu kile cha Wakolosai mlango wa 4 mstari wa 5 na wa 6, na kitabu kile cha Mithali kule mlango wa 15 mstari wa kwanza na wa pili. Na tulisema kwamba kuna aina kuu mbili za tabia. Nikasema kwamba aina ya kwanza ya tabia ni zile tabia zinazotokana na mazingira, manake mtu anazirithi kutoka kwenye mazingira, mtu anazikopi kutoka kwenye mazingira anayoishi na anayokaa. Na nikasema tabia za aina ya pili ya tabia ni zile tabia za kisaikolojia ambazo zinakuwa ndani ya mtu, manake mtu anazaliwa na hiyo tabia. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kitu ambacho kinakuwa kwenye damu. Na nikakwambia tabia hizo za kisaikolojia zinaitwa personality. Wazungu wanaziita personality, Waswahili wanaziita haiba. Bwana Yesu apewe sifa, au tabia za kisaikolojia. Na nikamwambia kuna wanadamu wote duniani, watafiti walipofanya tafiti zao waligundua kwamba wanadamu wote duniani wamegawanyika katika makundi manne ya kitabia. Na nikakwambia kundi la kwanza lilikuwa ni sanguine, kundi la pili ni melancholy, kundi la tatu ni choleric, na kundi la nne ni phlegmatic. Na tuliangalia sifa njema pamoja na madhaifu ya makundi hayo ile siku ya kwanza. Siku ya pili tuliangalia sifa ya choleric pamoja na sifa njema za choleric pamoja na phlegmatic. Na siku ya tatu tuliangalia uhusiano wa hizi haiba na ndoa, au uhusiano ulioko kwenye eneo la haiba na mahusiano ya ndoa na uchumba. Tuliangalia na tuliongozwa na kitabu kile cha Yohana Mtakatifu mlango ule wa 8 mstari ule wa 32. Anasema mtaifahamu kweli naye kweli itawaweka huru. Kwa hiyo tuliangalia kwamba katika haya makundi manne ya kitabia kwamba sanguine anaweza kuoana na nani na sanguine hawezi kuoana na nani. Tuliona, na sitapata muda wa kurudia, ila unaweza ukapita na kuingia kwenye library yetu na kuendelea kufuatilia hayo masomo. Leo nataka niende mbele kidogo, tuangalie uhusiano wa haiba hizi na fedha. Uhusiano wa hizi haiba na fedha, na nitatanguliwa na maandiko kadhaa. Andiko la kwanza ni andiko lile la Mithali, ni andiko la Mhubiri, samani, andiko la Mhubiri ule mlango wa 10 na mstari ni ule wa 19b. Mhubiri mlango ni ule wa 10 mstari ni ule wa 19b. Inasema, karamu hufanya kwa ajili ya kicheko na divai hufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Nataka uone hilo eneo. Na fedha huleta jawabu la mambo yote. Kwa hiyo fedha inaweza kuleta jawabu la mambo yote katika maisha yetu ya kila siku tunaishi hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Fedha inaweza kuleta jawabu la mambo yote yanayokabiliana na maisha yetu kwa hapa duniani, kama mhubiri anavyosema. Sasa tunapozungumzia fedha huleta jawabu la mambo yote, kwa hiyo ni muhimu tujue kwamba kila haiba kwenye eneo la matumizi ya fedha ikoje, kwenye eneo la madeni ikoje, kwamba haiba gani kwenye matumizi ya fedha ni nzuri na haiba gani kwenye matumizi ya fedha sio nzuri. Kwa hiyo tunaanza na haiba ya sanguine. Sanguine ni haiba ambayo inapata fedha ila matumizi yake ni makubwa kuliko kipato chake. Sanguine ni watu ambao wanapata fedha, sio kwamba hawapati kabisa, wanapata, lakini ni watu ambao wanatumia pesa kuliko kipato walichokipata. Kwa hiyo kwenye hii haiba ni rahisi sana sanguine kuingia kwenye madeni, sanguine kuingia kwenye mikopo kwa sababu ya matumizi.
Makubwa kuliko kipato. Namba 2, sanguine ni haiba ambayo haipendi kuweka fedha zake benki. Kwa hiyo watu wanaitwa sanguine hawapendagi kuweka fedha benki kama wameajiriwa. Yani ni basi tu kwa sababu ni sheria kwamba lazima mishahara ipite benki. Lakini sanguine ni watu ambao yani sio watunzaji wa fedha. Kwa ufupi sio watunzaji wa fedha. Kwa hiyo fedha zao hazikai benki. Yani fedha, sanguine anataka hela yake ashike mkononi. Yani awe na cash money. Ila issue za kuweka pesa benki, sijui kuweka kwenye nini, sanguine hiyo anaga. Kwa hiyo sanguine huwa sio mzuri sana kwenye matumizi ya fedha na sio mzuri sana kwenye kupangilia fedha. Ni kwa sababu ni haiba ambayo inaongozwa na msisimko. Kwa hiyo sanguine lakini ni haiba ambayo inatoa. Yaani kwenye kutoa sanguine ni number 1. Ninapozungumzia kutoa, maana yake ukiweza kumshawishi sanguine vizuri, ukiweza kumsisimua sanguine vizuri, au ukiweza kumweleza kitu sanguine kikasisimua moyo wake au hisia zake, ni rahisi sana kutoa na kukupa. Kwa mfano, kwa wale wanao hii kwa Wakristo watanielewa zaidi kuliko watu wengine. Sanguine ni wale watu ambao kwa mfano kanisani kukitokea mchango au kukitokea kama kuna harambee labda ya kufanya either tuna labda ni jengo au ni kitu chochote, au labda tuna michango labda inachanga kwa ajili ya kufanya ununuzi wa vitu vilivyoko ndani ya kanisa kama vyombo au vitu vingine, au kuleba kuboresha kitu fulani ndani ya kanisa. Sanguine ni wale watu unaweza kujikuta yani mchungaji akieleza, akimaliza akisimama, akisema sasa jamani naomba niwakaribishe. Yani akieleza vizuri, akiweza kusisimua hisia za sanguine, sanguine huwa anasimama anasema mimi nitatoa milioni 3 au mimi nitatoa milioni 5. Kwa hiyo anasisimka anasema. Na mara nyingi akisisimka akisema, usiweke 100% kwamba hiyo hela umeipata. Weka, jiwekee 50% kwa sababu hisia zake yeye anaweza kusema chochote. Lakini pia sio mtekelezaji wa kile alichokisema. Kwa hiyo akisisimka anaweza akiwa nazo anatoa zote. Anasema bwana jamani tumtumikieni Bwana, anatoa pesa zote, anatoa. Lakini ni tofauti na nani? Kwa melankoli ukiongea atakusikiliza kwa umakini. Na hata kama ni issue ya michango ataanza kuchakata kwenye akili yake. Mchungaji amesema tunachangia labda vyombo, mchungaji amesema tunachangia jengo. Hii hela ya jengo naipata wapi? Nitafanya nini nipate hela ya jengo? Sanguine ajiulizagi anapata wapi? Sanguine anaweza akakuta hata kama kuna ada ya mtoto ya shule anachukua anapeleka kanisani. Anaweza akachukua hata hela ya kodi akapeleka. Mchungaji amesema tumtumikie Bwana kwa mali zetu. Kwa hiyo anaweza kuchukua hizo fedha akazipeleka wapi? Kanisani. Lakini melankoli hawezi kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo melankoli kwa sababu ni haiba ambayo inaongozwa kwa kufikiri. Kwa hiyo wenyewe huwa wanatafakari na huwa anajiwekea mipango kwamba mchungaji amesema labda kila msharika anapaswa kutoa labda shilingi 500,000. Kwamba hizi 500,000 nitajitahidi kila mwezi nitatoa shilingi labda 50,000. Kwa miezi 10 nitakuwa nimemaliza hiyo 500,000. Lakini sanguine hata kama kuna ada ya shule 500,000 iko pale, anachukua yote anatoa. Halafu baada ya hapo anaanza kukaa kama mtu amemwagiwa maji, anaanza kujiuliza sasa napata wapi hela ya mtoto shule, baada ya hisia zake kushuka. Kwa hiyo eneo la watu wanaitwa sanguine sio wazuri katika fedha. Sio wazuri sana, yani ni watumiaji wa, yani ni sanguine akipataga hela, jana nilikwambia ni watu wanaowashwa, yani hawatulii, na wakipata fedha utawajua. Hata kama ni barabarani wanapita utamjua. Yani sanguine akipata pesa tu utamjua popote pale aliko. Kwa wale watu wanaokaa duniani huko watanielewa. Sanguine akiingia ba akiona mmekaa, anasema mbona mmekaa kinyonge nyonge hapa? Mmekaje kinyonge nyonge? Hebu kila mtu piga raundi mbili mbili hapa. Kwa hiyo amekuja tu ameangalia wale watu hivyo. Au amemsifia kidogo anasema ongeza raundi nyingine, ongeza raundi nyingine, ongeza raundi nyingine. Kwa hiyo unajikuta fedha zake zinatumika bila mipango, fedha zake zinatumika bila utaratibu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kwenye eneo la madeni, ukisoma Mithali 22 mstari wa 7 anasema akopaye ni mtumwa wa akopeshaye. Sanguine ni mwepesi katika kukopa, lakini ni mzito katika kulipa. Ukitaka kugombana na watu, mpe sanguine fedha zako. Mkopeshe sanguine. Yani atakulipa kwa mbinde sana. Unaweza ukamkopesha akakwambia, yani me I promise you, mwezi huu mwishoni, hautasema labda tarehe 28 mwezi huu nitakuwa nimeshakupa hela yako. Tarehe 28 itafika, utampigia simu atakwambia sina hiyo hela. Utaenda tarehe 15 wa mwezi ujao utamwambia, atakwambia sina hela. Unamwambia sasa wewe mbona anakwambia kama mimi sina nijiue sasa. Mimi nifanyeje sasa? Nimeshakwambia sina. Usubiri nipate nitakupa. Na hata akipata sanguine, kwa sababu sio mtu mzuri katika mipango ya fedha. Kwa hiyo akipata ana spend. Akipata ana spend. Kwa hiyo kama wewe nyie unataka kumkopesha sanguine hela, yani uweke 50-50 kwamba natoa sadaka nampa. Hiyo ni 50%. Asilimia nyingine 50 kwamba anaweza kurudisha. Kwa hiyo 50% amini kwamba atakurudishia, asilimia nyingine 50 kwamba amini zinaweza zisirudi, kwa sababu ni haiba ambayo inaongoza kwa kukopa, lakini pia ni haiba ambayo ni nzito kwenye kulipa. Yaani sio walipaji. Kwa hiyo ukimkopesha sanguine, hata wale watu walioko kwenye issue za benki, vikoba, mkifahamu hili inaweza ikaepuka migogoro mingi sana ya madeni ambayo watu wanawadai benki. Lazima mjue kusoma pia haiba za watu. Mtafakari kujua kwamba huyu mtu ana haiba gani. Ukiweza kumuuliza maswali machache, na kama ni mtu umesoma saikolojia vizuri, ukiweza kumuuliza maswali machache utagundua. Kwenye wale watu wanahusika na mambo ya mikopo, utagundua. Na ukishagundua kama ni sanguine, unaweza ukamkopesha, lakini sio fedha nyingi, kidogo, ambazo unajua kabisa hazitawatia hasara kama ofisi au kama taasisi au kama kampuni au kama ni benki au kama ni vikoba. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukisema unamkopesha sanguine hela, hela yako hairudi. Ni watu ambao anaweza akatoka kwenye kikoba amekopa hela na amepewa, na ata promise kwamba nitarudisha, na atawatia moyo watu wa kikoba na watajua kabisa huyu jamaa kweli iko ni very smart, ataturudishia. Sasa akitoka sanguine, kwa sababu ana matumizi ya ovyo, anaweza akafika mahali akasema, ngoja nikatafute mahali nipate nyama choma hivi kama na juisi, na nipate nyama choma na juisi na chakula safi. Nipate na ndizi. Ni angalau nijipongeze tu kwa kupata tu mkopo. Kwa hiyo unaona kwamba kama amechukua mkopo wa 300,000, anaweza akaenda akakaa tu akala hata 50,000 au 20,000 au 30,000, amepunguza. Akitoka hapo akipita barabarani anaweza akakutana na nguo akanunua, akikutana na hichi ananunua. Maanake ni watu ambao sio na. Kwa hiyo anaweza akakuta amekopa labda 300,000 mpaka amefika nyumbani labda na 20,000 au 30,000. Ile la nyingine amenunua nunua vitu ambayo na ni sio vitu ambavyo ameenda kukopa kwa ajili ya kuja kuvinunua. Yamkini hiyo fedha alikuwa amekopa ili akafanyie kitu cha msingi. Kwa hiyo sanguine unaweza ukampa hata ukampa mtaji wa milioni 10. Ukampa baada ya muda hiyo hela ukashangaa hakuna hela. Muulize hela imeenda wapi, anakuambia hata sijui. Kwa hiyo ni watu sio wazuri sana kwenye kuwakopesha. Na kama unawakopesha na wewe ni ndugu yako unamjua ni sanguine, ni rafiki yako, ukimpa weka 50-50. Weka 50% kwamba huyu mtu ninampa, hii ni kama sadaka yangu ninatoa kwa Mungu. Kwa hiyo akinirudishia sawa, asiponirudishia pia sawa. Kwa hiyo ukisema unamkopesha alafu unajiwekea matumaini ya 100% utaumia. Kwa hiyo sanguine sio wazuri sana kwenye issue za mikopo. Kwa hiyo usiwakopeshe. Mimi nakushauri usiwakopeshe. Na kama unawakopesha wakopeshe ukijua kwamba namkopesha huyu mtu lakini sina uhakika wa hii hela kurudi. Na hata kama inarudi ni 50%. Asilimia nyingine 50 inaweza isirudi kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tuangalie haiba nyingine, melankoli. Melankoli ni haiba ambayo inapenda ukamilifu. Kwa hiyo kwenye matumizi ya fedha anapenda sana fedha yake itumike kikamilifu na kwa usahihi. Haiba ambayo inafanya matumizi mazuri ya fedha, melankoli. Melankoli ni mchumi kiasili, yani ni wale watu wachumi kiasili, yani wamezaliwa na asili ya kiuchumi ndani. Ni wachumi kweli. Yani wanaishi kwa mipango. Melankoli yani akipata fedha yoyote au hata kama fedha yake labda amefanya kitu fulani, vijana wa mjini wanasema amepiga deal lake mahali. Yani anaweza kujikuta labda nimepiga deal la kiasi fulani cha fedha. Ile fedha ikija, melankoli atakagi fedha za mikononi, anatakaga fedha zikae benki. Yani hata kama ukifanya naye biashara anakuambia pesa zote zipite benki. Fedha zake zikishaenda benki, anakaa chini anaanza kutafakari kwamba nimepata kiasi fulani cha fedha, nifanye nini?
Ni katika hizi fedha nitafanya kiasi fulani kitafanya hivi, kiasi fulani kitafanya hivi, kiasi fulani kitafanya hivi, kiasi fulani labda itakuwa ni ada ya watoto shule, kiasi fulani matumizi ya familia, hii kiasi fulani na save, hii kiasi fulani ni fungu la 10 pamoja na sadaka nyingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapanga, akishamaliza mipango yake, akishafikiri kwa kina namna ya matumizi yake ya fedha, anaandika kabisa na anaweka kumbukumbu zake. Akimaliza sasa ndo atachukua hatua ya kutoka na kwenda either kuwithdraw zile fedha kutoka benki na kuja kuziingiza katika ule mpango alioupanga. Lakini sanguine hafanyi hivyo. Yeye akisha pesa zake ni akipata zote anaweka hapa, hawazi. Yani sanguine matumizi, yani kile kinachokuja kwenye kichwa chake ndicho anaweza kufanya, au kile kinachotokea mbele yake ndo anachokifanya. Kwa hiyo sio mtu wa mipango. Na ni haiba ambaye pia hata kwenye eneo la utoaji wa fungu la 10 ni nzito, kwa sababu sanguine akipata hela anaweza kala zote na asitoa pata fungu la 10. Lakini melankoli ni mtu ambaye anapangilia mpaka sadaka, mpaka nauli anaipangilia, kwamba kama naenda yani kama ni mshahara ameupata, melankoli anaanza kufikiria kwamba nitatoa matumizi ya familia, nauli yangu kwa mwezi huu ni hii, emergency fedha yangu ya yani fungu la emergency ni hili, endapo kumejitokeza emergency yoyote ndani ya mwezi huu nitatumia fungu hili la fedha. Saving yangu ni hii, yani kwa mwezi na save kiasi fulani cha hela. Lakini sanguine hana. Kwa hiyo kwenye matumizi na kwenye mipango ya fedha melankoli yuko vizuri, kwa sababu ni mtu ambaye anayefikiri kwa usahihi na anataka pia vitu vyake vyote viende kwa usahihi. Melankoli hawezi kuishi na madeni. Sifa mojawapo ya melankoli ni kwenye eneo la fedha, hawezi kuishi na madeni. Na akikopa atahakikisha analipa kwa wakati, au kabla hata ya wakati ule walioweka makubaliano atahakikisha analipa, kwa sababu ni mtu anayetunza kumbukumbu zake vizuri na ni mtu ambaye hapendi kudaiwa. Yaani melankoli kwa ufupi hapendagi kudaiwa. Akikukopa kukulipa ni 100%. Sanguine akikukopa kukulipa ni 50% mpaka 20 mpaka 30 anaweza akakulipa. Hizo nyingine zote anaweza akasikulipe. Kwa hiyo tofauti ya melankoli na sanguine kwenye eneo la fedha ni hiyo. Kingine kwenye melankoli, fedha ya melankoli haitokagi ovyo ovyo. Yaani melankoli mpaka akupe fedha yake anahitaji maelezo ya kina kwamba hiyo fedha ukichukua utaenda kufanyia nini? Umepanga kufanyia nini? Yaani ukishampa maelezo ya kina yanayoeleweka, melankoli ndo anaweza kaingia mfukoni akatoa fedha yake akakupa, au akaenda benki akatoa fedha yake akakupa. Lakini sanguine yeye hata hahitaji maelezo. Ukishamweleza tu juu juu anaweza akatoa akakupa. Kwa hiyo ni tofauti na melankoli ambaye huyu yeye fedha yake haitoki ovyo ovyo. Inahitaji kutoka kwa mahesabu sana. Yaani lazima umpe details, full details, ili yeye aweze kukupa fedha yake, lazima umpe maelezo ya kutosha. Nataka tuende kwenye haiba nyingine. Kwa hiyo kama wewe ni mkopeshaji, either ni vile mwenye kwenye vikundi, kwenye nini, ukimkopesha, au kama una rafiki yako ni melankoli, ukimkopesha fedha, ni huyu atakulipa kwa wakati. Yaani kwenye mikopo, hawa ni watu wanaoongoza kukopa na wanaongoza kulipa. Hii ni haiba nyingine ambayo nitakutajia hapo mbele. Tunaenda kwenye koreliki. Haiba ya koreliki. Koreliki ni mtumiaji mzuri sana wa fedha katika mipango au maono aliyojiwekea. Kwa hiyo koreliki naye ni mzuri sana kwenye kutumia fedha. Koreliki hatumii fedha ovyo ovyo, ni mbaili kwanza. Na koreliki anachokifanya, manake hata kama yani hii fedha yake labda amepata fedha, anaweza kuielekeza ile fedha kwenye maeneo sahihi au kwenye vitu sahihi alivyovipanga. Manake kama amepanga kujenga, anajua kabisa fedha hii ikija itaenda kujenga, ikija itaenda kwenye ada za watoto shule, ikija. Kwa hiyo na kwa ufupi, koreliki au kitu kingine, koreliki ni mlipaji mzuri sana wa madeni yake tena kwa wakati. Kwa hiyo kama ni mzazi ana mtoto shule na ni koreliki, yani ni wale wazazi ambao wanaweza wakalipa nusu temu au wakalipa yote mwaka mzima, hawapendagi mambo ya usumbufu. Hawa na kina melankoli sio watu wa kusumbua sumbua. Na hata kama endapo atapita kwenye labda season ambayo sio nzuri kiuchumi, akija akikwambia mwalimu, nipe muda Hii fedha nipe muda fulani, nitapambana nilete hii fedha. Kwa hiyo tayari ameshapiga mahesabu kwenye akili yake kwamba anajua namna gani ya kuipata na kuileta. Ila sanguine akikwambia mwalimu, bwana mimi na ahidi mwisho wa mwezi nitaleta fedha, subiri baada ya miezi 6 ndo utaiona. Anaweza akaja akakutelekezea mtoto hapo na asilipe ada kwa wakati. Kwa hiyo kwa wale ambao ni watu wenye mataasisi ya elimu lazima waelewe kwamba haiba ambazo zinaongoza kulipa ada vizuri ni choleric na melancholy. Hata phlegmatic ni mzuri kwenye kulipa, lakini sanguine ni wasumbufu. Tunaendelea. Kwa hiyo choleric hapendi kujilimbikizia madeni. Ni mlipaji mzuri kwa wakati, hapendagi kabisa kujilimbikizia madeni au kujilimbikizia nani, kukua na mrundo la vitu. Kama ni mtu ambaye anaweza kufanya, yani ni wale watu wanaopenda kufanya vitu vyake kwa wakati. Lakini choleric wako makini sana katika kukopa na kulipa. Yaani kabla hajakopa lazima anatafakari, huu mkopo nikiuchukua nitauingiza kwenye kitu fulani, na hichi kitu nitakachokifanya faida yake itakuwa hii na nitarudisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya pia tathmini yake kwa kina kabla ya kwenda kukopa, na akikopa anapeleka huo mkopo kwenye eneo sahihi. Ni tofauti na sanguine, akikopa anaweza akaenda kujifurahisha na marafiki zake, akakopa akawa ni hiyo hela anatokea out na familia. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti kwamba melankoli na choleric hawa ni watu, ni haiba ambazo wakikopa fedha kinachotokea manake wanazipeleka kwenye maeneo sahihi, wanazipeleka kwenye eneo la uzalishaji. Hachukui fedha yake akaitumia kwenye eneo ambalo alizalisha, ila sanguine anatumia kwenye maeneo ambayo yasiyozalisha. Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta fedha zimeisha na hakuna chochote alichozalisha kupitia hiyo fedha, kwa hiyo anaingia kwenye madeni. Tunaendelea. Haiba ya phlegmatic. Phlegmatic huwa ni haiba yenye ni phlegmatic huwa na kumbukumbu katika kila kitu. Yaani hawa haiba hii ya phlegmatic ni wana kumbukumbu katika kila kitu. Kwa hiyo kwa hiyo kama hata kama ni mtu ambaye anataka kutumia fedha yake, haitumii fedha yake nje ya mipango na bajeti aliyojiwekea. Kwa hiyo anatumia fedha yake kwenye mipango na bajeti. Kwa hiyo ni watu ambao wanatembea na bajeti. Kwa mfano, ukitaka kuwajua hawa phlegmatic ni watu ambao wanatembeaga na karatasi. Anaandika kwamba nataka niende labda mfano ni kama ni mama niende sokoni, nitanunua nyanya za shilingi 500, nitanunua vitunguu vya 200, nitanunua sijui labda iliki, nitanunua hichi, nitanunua hichi, nitanunua hichi, nitanunua hichi. Kwa hiyo anaenda anasema nikienda sokoni natakiwa labda nichukue 50,000. Inatosha matumizi yangu yote. Kwa hiyo ataenda sokoni. Na ni haiba ambayo inapenda kubageni vibaya mno. Yaani katika haiba ambayo wanajua kubageni, hawa jamaa ni wazuri kwenye kubageni. Phlegmatic kwenye kubageni. Yaani phlegmatic anaweza akaomba punguzo hata kama hicho kitu kiko kwenye punguzo. Kwa hiyo ni haiba ambayo ni wabaili na ni watu ambao wanapenda kuishi kwenye mipango. Kwenye eneo la kulipa madeni, kwa hiyo ni mtu ambaye pia anapanga bajeti yake kwamba hata kama ninachukua mkopo, yani bajeti yangu labda kwa mwezi ni hii. Kwa hiyo pamoja na hii bajeti yangu anaweka huko na ule mkopo. Kwa hiyo ni rahisi sana yeye kulipa. Labda anasema kwa mwezi nataka nitumie labda 50,000, labda kwenye mkopo wangu nitakuwa narudisha shilingi 15,000. Kwa hiyo zile 35,000 ndo matumizi yangu mimi kwa mwezi. Kwa hiyo anaweza kutembea kwenye hayo matumizi na huo mkopo. Kwa hiyo phlegmatic ni wazuri kwenye kupanga matumizi, lakini pia ni wazuri kwenye fedha kwa sababu pia sifa mojawapo ya hawa watu ni wabaili. Ni watu wabaili. Kwa sababu ni watu wabaili, kwa hiyo kwenye kutumia fedha wako vizuri. Moja ya haiba ambayo haiko vizuri kwenye fedha katika haiba zote nne ni sanguine, lakini hizi haiba nyingine zote kwenye fedha wako vizuri. Kwa hiyo ukiwapa fedha, kwa mfano hawa phlegmatic na melancholy, yani ukiwapa pesa zako hata ukiwachia baada ya miaka 3 ukirudi kuambiwa wakupe zile fedha wanaweza kukupa. Ni watunzaji wazuri, yani ni kama benki ndogo. Kutoa benki hizi tunazowekaga fedha, kama unataka kuwekeza kwa mtu fedha, wekeza kwa hawa watu au wape hizo fedha. Kwa mfano kama mke wako ni melancholy au mume wako ni melancholy au ni mke wako ni phlegmatic au mume wako ni ukiwapa fedha zako, ukimwambia baba shika hii hela, anaishika. Yaani nyumbani mtakula ugali hata wa chumvi, hiyo hela hatatoa hata senti 5 mpaka Ile siku utakapokuja kuhitaji hiyo fedha atakupa. Lakini sanguine ukimwambia shika hii hela, alafu kuna uhitaji, anachukua anaingiza kwenye uhitaji. Anaweza akaona pia vitu vingine akafanya, alafu kuja kwambia ile fedha imeisha, nilifanyia vitu fulani. Au kama ni mtu amempa anakwambia bwana, ile hela nimetumia, nipe muda nitakurudishia. Sasa hapo kwenye kumpa muda kukurudishia ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo tumeona kwenye eneo la fedha haiba hizi nyingine tatu, melankoli, koreliki, phlegmatic, kwenye eneo la fedha sio wabaya sana. Lakini haiba ya sanguini kwenye eneo la fedha ni wabaya. Wacha tu nikwambie ukweli. Wana matumizi ya hovyo. Na sanguini yeye fedha zake, unajua vyanzo vingi vya sanguini vya fedha vinatoka kwa watu. Kwa sababu yeye ni sanguini, ni mtu anayejihusianisha sana, anajiassociate sana na watu, tofauti na melankoli. Melankoli yeye anapenda kuishi mipango, koreliki anapenda kuyaishi maono, phlegmatic anapenda kuishi kwenye bajeti. Kwa hiyo kwenye hizi haiba kwenye eneo la fedha wako vizuri. Koreliki na phlegmatic ni wabaili sana. Ni wabaili sana. Ila makoreliki wale wakiokoka ndani kwenye eneo la fedha ni wazuri, ni watoaji wazuri sana. Wanaotoa sadaka nyingi sana wengi ni hawa. Melankoli na nani wakiokoka ni wabaili, ni wachumi kweli kweli. Ila huku ndani Mungu akiwagusa ni watoaji wazuri sana wa sadaka, aidha ni kanisani au ni kusupport shughuli za kijamii, kufanya shughuli za maendeleo, ni wazuri sana. Kwa hiyo hizi haiba nyingine zote, kwa mfano hizi haiba kubwa mbili hizi, melankoli na koreliki, ni haiba ambazo zinafanikiwa haraka sana kifedha na kimaisha, kwa sababu ni haiba ambazo zinaishi kwenye mipango na kwenye maono. Haiba ya sanguini na nani, kufanikiwa kwao ni kugumu sana. Ili sanguini afanikiwe lazima, ndo maana jana nilikwambia lazima amuoe melankoli. Na ili koreliki afanikiwe, kwa sababu pia koreliki ni mtu anapata pesa nyingi sana, anaweza kupata pesa nyingi sana. Kwa hiyo akimuoa phlegmatic, kwa hiyo hizo fedha zinaweza kutunzwa, zinaweza kubanwa. Yaani wanaweza wakabana matumizi sana. Kwa hiyo phlegmatic anaweza kumbananisha koreliki kiasi kwamba wasiwe na matumizi makubwa ya fedha, wakawa na matumizi madogo, wakabana bajeti. Kwa hiyo ni mzuri sana phlegmatic kwenye kubana bajeti. Bwana Yesu apewe sifa. Koreliki ni mzuri sana kwenye kutafuta fedha. Na koreliki anaweza akakaa akatazama akaona pale pana pesa, pale pana fursa. Yaani ni watu ambao ni tofauti na haiba nyingine sana. Kwenye kutafuta fedha wako vizuri. Wako vizuri. Yaani ni watu ambao wanafanya sana kazi, ni wachapa kazi. Kwa hiyo upatikanaji wao wa fedha kwao sio shida. Melankoli na koreliki ni watu wanapenda kazi vibaya mno. Kwa hiyo kufanikiwa kwao ni rahisi. Sanguini sio mtu wa kazi, sanguini ni mtu anapenda kuspendi sana, anapenda kula starehe na maisha. Kwa hiyo haiba hiyo ni ngumu. Phlegmatic ni mtu ambaye pia anafanya kazi lakini anapenda kusimamiwa. Kwa hiyo asiposimamiwa pia naye ni mtu ambaye hana direction, hana maono. Kwa hiyo anamhitaji koreliki ili aweze kuwa na maono. Kwa hiyo hizo haiba zikiweza kuungana na kwenye maisha ya ndoa na kwenye issue ya fedha, mafanikio yataonekana. Kwa hiyo ili sanguini afanikiwe anamhitaji mtu anayeitwa melankoli kwenye eneo la fedha, na ili koreliki afanikiwe anamhitaji mtu anayeitwa phlegmatic, kwa sababu wote wako vizuri, lakini koreliki anaweza akawa yeye ni mtu anayepata fedha nyingi lakini pia anatoa. Lakini akikutana na mtu ambaye huyu ni mbaili kidogo, fedha zinaweza zikabana, matumizi yanaweza kubanwa na wakafika mbali zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka hapo tumefikia mwisho. Kesho nitakuletea tena kipindi kingine ambacho tutazungumzia eneo lingine kwenye eneo la haiba. Eza tutaweza tukazungumzia eneo la uponyaji wa haiba. Tufanye nini ili sanguini apone, ili melankoli anahitaji nini, sanguini anahitaji. Kesho tutadiscuss zaidi. Na nataka tupate nafasi ya kwenda kuomba. Tuombe kwa ajili yako na shughuli zako za siku ya leo. Lakini pia tumwambie Mungu aendelee kukufinyanga, ili kama kuna tabia ambazo umeshaanza kuona madhaifu yako, Mungu akusaidie uanze kujifanyia marekebisho, uanze kujichonga ndani ili uweze kuwa mtu katikati ya watu.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena, tunakuinua, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia kwenye maisha yetu. Uinuliwe na utukuzwe milele yote kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa upendo wako na asante kwa baraka zako. Katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Uhimidiwe na utukuzwe milele yote kwa sababu wewe ni Mungu. Ninawaleta watoto wako na kuwaombea wote wanaoondoka asubuhi ya leo, wanaoenda mahali mahali kwenye shughuli zao Bwana. Wabariki e Mungu, na ubariki kazi za mikono yao. Waepushe na ajali na mikosi na kisirani na balaa na maroho yote ya uharibifu yanayoinuka juu ya maisha yao tunayakemea. Tunavunja na kuharibu na kubomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunairuhusu nguvu ya Mungu ikapate kupita juu ya watoto wako e Bwana asubuhi ya leo. Bariki shughuli zao zote wanazojishughulisha nazo na wanazozifanya katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Mungu Roho Mtakatifu, ninakuja mbele zako, ninaombea hata sadaka zao wanazozitoa asubuhi ya leo kwa ajili ya kusapoti kipindi hichi ili kiweze kuendelea mbele. Baba yangu na Mungu wangu, wabariki, bariki na sadaka zao, bariki kazi ya mikono yao, kila utakachokifanya na kila utakachokigusa kifanikiwe. Wabarikiwe wanapoingia na wanapotoka e Bwana. Mkono wako na nguvu zako ziendelee kuwahudumia. Wape furaha, amani na uso wako uende pamoja nao, na wape raha nafsini mwao. Katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tukufu na wewe Bwana milele na milele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi unaweza kutoa sadaka yako kwa ajili ya namba hizo zilizoko hapo kwenye screen yetu. Na sadaka yako itatufikia moja kwa moja na itakuja kwa ajili ya kusupport kazi ya Mungu inaendelea kutokana na kipindi hiki tunachokuletea kila siku. Mungu aendelee kukubariki na kukuinua, na nikutamkie baraka za Bwana. Na Bwana akubariki na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, akufanikishe kwenye kila utakachokifanya, na kila hatua utakayopiga ufanikiwe, na kila utakakokwenda ufanikiwe, na kila utakachokigusa kifanikiwe, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Tutaendelea tena kwa siku nyingine. Mungu wa mbinguni akubariki na kuinue. Nikutakie siku njema iliyojaa baraka za Mungu. Amen.